Valentine Day kwako official nini?
Happy Valentine Day to you and to everybody who's watching me right now.
Okay. Umekuja kutambulisha audio yako, sijui ni video, mimi kwa sielewi. Unaweza kuonyesha maelezo kuhusiana hilo?
Nimekuja kutambulisha audio exactly kwa sababu ni nyimbo ambayo ina video lakini sio official. Ina video ya studio session. Kwa hiyo official video bado nime release audio, though video ya studio session ipo YouTube. Kwa hiyo watu wanaweza wakaiangalia YouTube.
Comment zilizopo wanasema Official Nini ameanza mziki kitambo, anasimamiwa na management ila bado kama hakui kwenye game. Isn't it?
It's not, ni uongo. Mimi nakuwa. Kwa sababu kukua kwenye game kuna vitu vingi ambavyo viko involved. Nini wa kipindi hicho ukimsikiliza hata kwenye vocal, sikuwa hivi nilivyo sasa hivi. Nime improve vocally, sasa hivi naweza nikasema ninaimba vizuri zaidi kuliko kipindi kile, kwa hiyo naendelea kukua. Pia Nini wa safari hii ni Nini ambaye anaweza akasimama peke yake. Unajua, akasimama peke yake kwenye mziki, akapush mziki peke yake bila kudepend au kutegemea labda mpaka mtu fulani awepo. Unaona, sasa hivi nimekuwa naweza nikafanya nikaja kwenye interview mwenyewe kama hivi. Zamani nakumbuka kipindi kile wakati naanza mziki lazima ungemwona Daxo Chali hapa pembeni au ungemwona si nani pembeni.
Kwa hiyo interview hajatafuta Nay wa Mitego?
Hapana, hajaitafuta yeye. Ya, ni mimi mwenyewe tu nime check na watu ambao wanahusika, nimepata interview ku confirm, ndio hivyo watu wanampigia next sababu Nay still ni manager yangu, kwa hiyo kuna vitu tu lazima Nay atashirikishwa kama manager au kama bosi, lakini yeah, iko hivyo.
Mimi kitu kimoja sikielewi. Yaani kuna umeneja gani na ex wako?
Nay ni mmiliki wa Free Nation, ni boss wa Free Nation. Mimi nina manager wangu. Nay ni boss. Na manager wangu ambaye hapa sasa hivi Nini labda anataka kuachia nyimbo, meneja wangu ndo ambaye ana decide. Yeye anaenda tu kulifikisha kwa bosi ambaye ni Nay. Kwa hiyo mimi Nay huwa si deal naye sana ikija kwenye swala la kazi. Kuna mtu mwingine ambaye mimi ndo huwa na deal naye. Nay yeye ni kama yani ile final, yani ni mtu tu wa kufinalize vitu kwamba okay, tufanye hiki, this is fine, this is fine, this is not hivyo.
Mimi nataka unieleze ilikuwaje ukaingia kwenye mapenzi na Nay. Yaani kitu gani kilipelekea? Sitaki kujua ilikuwaje mkaachana au mjaachana, mtajua wenyewe.
Mimi nilijikuta tu, ilitokea tu kwamba mimi Nay nilikuwa simfahamu zaidi tu kumuona kwenye TV, kusikia nyimbo zake kwenye redio, kusikia skendo zake. Ni mtu ambaye pia sikuwahi kufikiria kama siku nitakuja kuwa na mazoea naye. Sema tu ilitokea tu kwamba kuna rafiki yangu alikuwa anajuana naye kwenye ile kutoka toka, nikakutana naye and it happened so suddenly. Yaani sio kwamba labda sio alinitafuta, sio akanitongoza, sio nini, ni kitu tu ambacho kilitokea. Hata mimi mwenyewe yani sijui hata kilitokea.
Sawa, ni leo ni Valentine Day, lakini mtoto wa kike umependeza, umekuja kwenye interview mwenyewe bila kampani ya mtu yoyote wala bila Nay wa Mitego. Imekuwaje?
Hii ni interview, hii ni kazi. Kuna baada ya kazi. Kwa hiyo nimekuja mwenyewe kweli and actually nipo mwenyewe na nitakuwa mwenyewe leo siku nzima mpaka siku inaisha. Kwa hiyo yeah, hiyo ndo Valentine yangu.
Wewe unatuahidi nini kama haupo tena kwenye mahusiano na Mitego? Sababu huwa mnapostiana ndani kwenye picha ya mitandao ya kijamii. Tena wewe unamuita Emmanuel kabisa, umuitagi Nay wa Mitego, umuita bwana Emmanuel. Unatuahidi nini kama itatokea unarudiana tena kwenye mahusiano na Nay wa Mitego au tutoka kuona kama upo tena kwenye mahusiano na Mitego?
Mi siwezi kusema, yani siwezi kusema kama mtaniona tena au hamtoniona tena, lakini nachoweza kusema ni kwamba relationships au mahusiano ni kitu ambacho unajua kinaweza tu kikatokea, chochote kinaweza kikatokea bila wewe mwenyewe hata kujua. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba Nay ni bosi wangu, watu wajue hilo. It's time sasa stories za Nay ziishe, yani watu wa concentrate na kazi zangu. Unajua
Hiyo haiwezekani, sababu sisi tumekujua sababu ya Nay, hiyo haiwezekani.
mimi before Nay yani mimi nilianza kutoa kazi zangu before Nay. Yani Nay ni mtu ambaye alikuja baada, lakini
Watu walikuwa wanakufahamu kwa ukubwa huo kabla kudate na Nay.
yes, watu walikuwa hawanifahamu kwa ukubwa huo, lakini ifikie kipindi, ifike mahala kwamba watu waanze kuconcentrate zaidi na kazi zangu kuliko my personal life.
Hivi nini? Hujawahi kuona kwamba imekukosti wewe kudeti na Nay cause imeua nini mwanamuziki, imekuwa nini aliyekuwa mpenzi wa Nay? Yaani hujawahi kujuta?
Unajua, of course nilijuta kwa sababu kuna fan base kidogo unaipunguza, eh? Unajua watu ukishaweka mahusiano yako public, kuna ile fan base inapungua kidogo.
Kuna mpya inakuja.
Of course lazima mpya ije kwa sababu kuna watu ambao unajua mimi kipindi na date na Nay kuna watu ambao walikuwa wanapenda sana kuniona niko na Nay na kuna watu ambao walikuwa hawapendi kuniona niko na Nay. Kwa hiyo kuna kitu unapunguza na kuna kitu unaongeza. Unaweza ukapunguza lakini pia ukaongeza at the same time. Kwa hiyo Imeni affect kwa kiasi fulani kwa sababu people wana concentrate zaidi na mahusiano yangu kuliko kazi zangu. Umeona? Yaani watu wana concentrate, leo hivi Nini na Nay wamerudiana, wameachana au imekuwaje? Kwa hiyo hivyo inakuwa inani
So unafikiri vipi utafanya ili kuweza kuua hiyo? Because ni vigumu kuwa watu wakimuona Nini wanajua Nay.
It's time
Na mbaya zaidi uko kwenye record label ya Nay.
It's time watu tu yani it's time tu watu wajue. Ni kitu ambacho yani naongea kila siku na nishachoka kukiongea. It's time watu wajue kwamba Nini is no longer dating Nay. Kwa hiyo it's time.
You know the problem ni nini? Hatuwezi kuamini kwamba mmeachana na Nay kwa sababu tunakuona still upo kwa record label ya Nay,
Yeah.
Piga naye picha.
mnapostiana. Yaani mimi hadi mimi sasa hivi Nini nakufahamu before hujaenda kwa Nay, but sijui kama umeachana na Nay. Naona siamini, tunakuamini.
Niko kwenye record label ya Nay kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na mkataba naye before hatujaachana. Kwa hiyo it's obvious lazima niendelee kufanya kazi. We should continue working, tunafanya kazi and that's it.
Mkataba ukiisha uta move on.
Probably if it's possible nita move on kwa sababu hayo ni mambo personal. Mambo ya mikataba it's very personal, ni mambo ya kibiashara. Kwa hiyo if yani nikiona kuna ulazima mimi ku move on au move on, nikiona kama I deserve na bado nastahili kuendelea pale au mimi naona nimeridhika kuendelea kukaa pale, nitaendelea kukaa pale.
Nay, okay.
So let's conclude this. Ni kweli wewe kudate na Nay kumeathiri muziki wako au hakujaathiri? Because haita change watu kutoa ile mindset.
Imeathiri kwa sababu people don't concentrate kwenye kazi zangu, wana concentrate kwenye mahusiano, kitu ambacho mi naona kama sio, yani sio necessary.
Hicho nilikuwa nakihitaji.
Mi swali langu inakuja hivi. Nay wa Mitego anapokuwa na mahusiano na mwanamke lazima mtoto aje. Kwa hiyo inasemekana umetoa mimba ya Nay wa Mitego. Hii ikoje?
Kwa nini nitoe mimba? Kwa mfano, I'm young. Nay ni baba mzuri kwa watoto wake, namuona the way anavyolea watoto wake. Ni mtu ambaye hata sasa hivi hapa nikisema kimenitokea chochote, naamini kwamba mtoto wangu atakuwa in very good hands. Kwa nini nitoe mimba kwa mfano? Sina sababu ya kutoa mimba. Kuna watu huku wanatafuta watoto hawapati. Kuna watu kila siku tunaona wanalia wanatafuta watoto hawapati. Alafu mimi sasa hizi nipate mimba hapa nisitoi.
Hata ikija Nay wa Mitego naruka nayo.
Sio tu yani ya mtu yoyote. Mtoto ni baraka. Mtoto ni yani hivyo, mtoto ni baraka. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi ikitokea labda let's say nimepata mimba siwezi nikatoa.
Kwa hiyo ilikuwa nasema ni kuwa ni bongo movie au maneno ya watu na mitandao au wanakuzushia kwamba ulishakuwa na ujauzito wa Nay wa Mitego ila ukapotea.
Huo ujauzito nakumbuka niko nao tangu mwaka 2017 sijui. It's almost 3 years now nasikia Nini ni mjamzito, Nini ni mjamzito. Something which sio kweli.
Wakati kabla tujawasha kamera ulikuwa unasema uwezo wa Nay wa Mitego sababu unaogopa kutolewa na makovu. Nay aishawahi kupiga, aishawahi kudondosha kichapo ikakukatatiza labda usiishi naye usiwe naye karibu.
Nay ni mtu ambaye hapigi wanawake. Nay ni mtu ambaye hapigi wanawake. Nimesema vile kwa sababu unajua kuishi na mwanaume especially ambaye sio mume wako, yani ni vigumu sana. Tunaona watu kibao wameshindwa. Tunaona kwenye social networks inavyokuwa. Kwa hiyo unajua bora mtu uishi na mwanaume hata akikupiga akuue, lakini ni mume wako. Umeona? Kuliko kuishi na mwanaume ana yani vitu kama hivyo vinatokea, alafu you guys hata yani hamjaoana, hamjafunga ndoa, lakini una experience vitu ambavyo labda mtu ambaye uko mwenye ndoa yake ndo ana experience. Kwa hiyo mimi naona kuishi na mwanaume ni it's kidogo ni ngumu sana.
Hajawahi kupiga.
Hajawahi.
Yaani uji baba wote ule kwako alikwama hata kofi la kimapenzi hajakupiga?
Ah, no, unajua kuna vitu vingine, unajua kila mtu yuko the way alivyo. Nay sio mtu wa kupiga wanawake, Nay hapigi mwanamke.
Chochote cha kumwambia kwenye siku hii ya Valentine Day, Nay wa Mitego popote alipo, Bwana Emmanuel.
Okay, nachoweza kumwambia ni kwamba Happy Valentine's Day kwake na kwa yule ampendaye. I hope anaifurahia siku hii ya leo.
Asante sana.
Aya, asante.